Abdalla Okundi ni miongoni mwa waendeshaji pikipiki wa kwanza mjini Mombasa kufanya biashara ya bodaboda kwa kutumia pikipiki ya umeme. Okundi amekuwa akitumia pikipiki yake kwa zaidi ya miezi 9 sasa, na kulingana naye pikipiki ya umeme ina mazuri mengi kuliko mabaya. Cha msingi ni hivi sasa wenzake wana wasiwasi wa kuongeza nauli kutokana na kupanda kwa bei ya mafuta ya petroli, lakini yeye hajaathirika kivyovyote.
Mimi kwangu nikichaji hii pikipiki kama kazi iko kidogo, pengine nimetengeneza kama 800. Hii betri itakuwa bado iko pale pale. Nimetumia tu kilomita kidogo, sababu kazi yetu ya hapa mpaka kule short distance niko na faida, kwa maana hata volt moja itakuwa bado haijaenda. Kwa kwenda hapa kwenda kurudi, volt moja naweza tumia kama niweza tengeneza kama 200.
Kwa mujibu wa Okundi, wateja wake hupenda sana kupanda pikipiki yake kutokana na kuwa haina kelele ya mgurumo na pia ni nyepesi.
Hata mara nyingi abiria wananiuliza hii ni pikipiki aina gani? Mbona tusikie hata ngurumo? Tumezoea ile nguruma. Sasa wamama kama tumebeba, nikianza kutoka sasa kufika mbele atakuuliza, mimi nilikuwa nafikiria pengine itangurumisha huko mbele.
Changamoto anayoipata Okundi ni kuwa hawezi kwenda mbali na eneo lake la kazi kutokana na kuwa hakuna sehemu nyingine ya kuchajia betri ya pikipiki yake. Mjini Mombasa kuna kituo kimoja pekee cha kuchaji betri za pikipiki. Godwin Itambo ndiye mwanzilishi wa kampuni ya Gex. Kampuni hii iliyoko katika eneo la Bamburi ina vifaa vya kuchaji betri za pikipiki na pia wao huuza pikipiki za umeme. Mbali na kuuza, Godwin na wenzake pia hubadilisha injini za pikipiki za petroli na kuzifanya ziwe pikipiki za umeme.
Ni mfumo ambao unafanya vizuri na pia unasaidia vijana pikipiki zao wasizitupe ili waendelee kwa za stima, bali zile zao tu wanatumia ndio tunazibadilisha zinakuwa za stima.
Pikipiki ni usafiri ambao hutumiwa na idadi kubwa ya vijana mjini Mombasa. Ni usafiri unaopendwa na wengi kutokana na uwezo wake wa kuhepa milolongo ya magari barabarani. Hata hivyo, ni usafiri ambao pia unasemekana kuwa chanzo kikubwa cha ajali za barabarani. Kati ya watu 5,000 wanaopoteza maisha yao katika ajali za barabarani, 3,000 ni wa ajali za pikipiki. Na kama njia ya kupunguza ajali hizi, Rais William Ruto alizindua pikipiki zinazotumia umeme mjini Mombasa. Kulingana na Rais Ruto, usafiri wa pikipiki za umeme utawezesha taifa la Kenya kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi na pia ajali za barabarani.
Sasa hii pikipiki tutakuwa tuna regulate speed. Hata ukiwa mjeuri kiasi gani, utaisukuma haitapita 60 kilometers per hour. Tunaelewana bana? Sasa mambo itakuwa taratibu, mambo itakuwa taratibu. Mbio, kasi na kuleta ajali tutaifungia.
Pikipiki hizi zimeundwa na kampuni ya Spiro na zinauzwa kwa mkopo wa kima cha shilingi 190,000 pesa za Kenya, na wale wenye uwezo wa kununua kwa pesa taslimu watazipata kwa shilingi 160,000 pesa za Kenya, jambo ambalo baadhi ya waendeshaji pikipiki mjini Mombasa bado hawajakubaliana nalo.
Naona kama wanatudhulumu kwa sababu kama inauzwa 160,000 hiyo bike, na wanasema kama uko na yako upeleke, wanatoa tu 30,000 wanakuachia hii 130 wewe ulipe. Ambazo kama bike bado ni mpya, wewe umepeana deposit ya 30. Unaona bado ni dhulma.
Rais alieleza kuwa baada ya kuhamia kikamilifu kwa usafiri wa kielektroniki wa pikipiki, serikali yake itaanza kuzuia kuingizwa nchini Kenya kwa pikipiki za petroli. Vilevile, gavana wa Mombasa Abdulswamad Nassir, ambaye pia alihudhuria uzinduzi huo, aliahidi kununua angalau bodaboda 12 atakazozigawa kwa makundi ya vijana wa maeneo bunge ya kaunti ya Mombasa.